Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Ndani ya Simba bado mateso yameendelea kuwa pale pale, shughuli bado imebaki kuwa pevu na maumivu yameendelea kuwa ni makali mara baada ya kuwa wamepoteza mbele ya Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Kariakoo Derby, moja kati ya mechi zenye hadhi kubwa kabisa barani Afrika, moja kati ya mechi ambayo inafuatiliwa na watu wengi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa Young Africans dakika 90 wanapata bao 2 huku Simba wao wakipata bao 1. Upande wa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports, Ahmed Ally, yeye binafsi anasemaje na amepokeaje matokeo ya kichapo kutoka kwa Young Africans kwa mara ya pili mfululizo kwenye msimu mmoja? Kabla sijakwambia ni kipi ambacho Ahmed Ally amekizungumza, bwana, kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi tu, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama kengele, kwa sababu itakuwezesha pia kuzipata taarifa za kwetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa mechi imetamatika ndani ya Simba, bado hivi sasa mambo si shwari, hali ni mbaya kweli kweli kufuatia matokeo mabaya ambayo amekuwa akiyapata mfululizo hivi sasa, na kibaya zaidi ni kwamba wamekuja kufungwa na Young Africans tena mara wakiwa wametoka kupokea kichapo kile cha bao 5-1, unakikumbuka mpaka hapo Young Africans wakaweka mabango. Na hivi sasa Young Africans wenyewe wanaamini wamefunga Simba bao 7 kwenye msimu mmoja, na ipo hivyo of course bao 7-2. Sasa meneja kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally ndani ya Simba Sports, yeye binafsi ameeleza kwamba ni wazi amesikitika kweli kweli, matokeo ya mchezo huo yanaumiza haswa kwa mashabiki wa Simba na wadau wote ambao wangependa kuona Simba inazidi kufanikiwa. Ni matokeo ambayo yanaonyesha kwamba ni namna gani wanatakiwa kufanya mabadiliko ndani ya Simba Sports kwenye kikosi chao, kwa sababu kocha mzuri wanaye, lakini bado wanashindwa kumpa wachezaji walio bora. Kwa hiyo yani kocha wanaye, lakini wachezaji wanashindwa kumpa kitu kilicho bora anachokitaka. Abdelhak Benchikha anaishia kupata maumivu makali ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo naye pia kama meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano inampa ugumu hata kuja kuzungumza na wana Simba kuwatia moyo na kuaminisha kwamba timu yao bado ni nzuri, kwa sababu kila anapoaminisha Simba wachezaji ndani ya dimba wanashindwa kwenda kumpa kile kitu ambacho aliwaaminisha mashabiki huku nje ya uwanja. Sasa ukweli ni kwamba Young Africans wamekuwa bora sana kwa msimu huu. Tukiangalia game ambayo wamecheza na Simba Sports, unaweza kuona Yanga wanajiamini, Yanga wana composure, wanajua namna gani ya kulinda, namna gani ya kufunga na namna gani ya kuchezea mpira, tofauti na upande wa Simba Sports ambao wao wanapata nafasi lakini wanashindwa kuzitumia. Ukiangalia moto ambao Kibu Dennis alikuwa nao kwenye mechi ya Young Africans na Simba, lakini ameshindwa kutoboa mbele ya backline ya Young Africans ya Nona ambayo ipo na Dickson Job, ipo na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye aliingia kipindi cha pili. Unaona kwamba yupo Yao Yao, yupo vile vile Kibabage, yupo Koplo Ibrahim Bacca. Kwa hiyo Simba inabidi waendelee kujipanga na kwa msimu huu hata ukiangalia harakati zao za kutafuta ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara bado zinabaki kuwa kama ndoto hivi, ndoto za mchana, lakini kama wakipambana huenda labda wanaweza wakaweka rekodi kwamba Yanga alikuwa amezidi Simba kwa zaidi ya pointi 10, lakini baadaye Simba akaja kupindua meza. Inahitaji moyo kweli kweli, manake Yanga hivi sasa inabidi apoteze mechi 4 mfululizo, alafu Simba yeye ashinde mechi 4 mfululizo, ndo hapo Simba aweze kutoa taji. Sio mchezo, inataka moyo kweli kweli kwa Yanga hii ya Miguel Gamondi, uone hicho kitu kikitokea. Mwisho wa siku ni kwamba mtazamaji, unaweza kuniambia wewe unaonaje, bado unawapa nafasi Simba ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara au inabidi wakajipanga na msimu unaokuja? Niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo, alafu mambo yatakwenda vizuri zaidi.